Sasa kwa Wema Sepetu, yule Manunu sio mbwa tu, yani it's not just a dog kama sisi tunavyochukulia. Ni kiumbe ambacho kina thamani kwake, thamani ya uhai mkubwa kwake, kwa sababu ana connection kubwa sana na kiumbe yule. Why? Ni kwa sababu ashakumsimatusi, asinielewe vibaya, ndio kiumbe pekee chenye uhai alichokuwa na kimiliki kwenye ulimwengu huu, na amekuwa nacho kwa muda mrefu yule mbwa, kwa maana kwamba ameshajenga personal connection kati yake yeye na yule mbwa. Hili si tatizo, lakini ni hali fulani ya kisaikolojia ambayo inaweza ikamkuta mtu ambaye ana upweke, upweke wa ndani ya nafsi yake na moyo wake. Yeye hutengeneza ukaribu na wanyama na anawafuga wanyama wale, na yule mnyama anakuwa kama ni ndugu yake, kama ni mtoto wake, kama ni mpenzi wake, kwa sababu anakuwa na ukaribu wa mno mno, very personal emotional connection na mnyama yule. Kwa jambo hili sisi tunaweza tukaichukulia kama ni jambo la kuchekesha kwamba binadamu ana host msiba wa mnyama kama mbwa. Kwake yeye yule sio mbwa, kwake yeye yule ni ndugu, kwake yeye yule ni rafiki, kwake yeye yule ni mpenzi, kwake yeye yule ni kama mtoto wake wa kumzaa, yani kama amemzaa yule mbwa, kwa sababu ni kiumbe ambacho kinakuwa naye karibu muda wote. Na care ambayo watu kwa namna hile huwa wanapa viumbe kama wale ni personal care. Anaweza akamuogesha kisawasawa, ananunulia perfume za kutosha, sehemu ya kulala ya maana. Why? Kwa sababu in one way or another ana kitu fulani anachokosa kwenye maisha yake. Kwa hiyo kiumbe yule huwa kinamconnect na emotions zake, kina connect na emotions zake kirahisi kuliko binadamu mwingine. Kwa sababu gani? Aidha mtu yote aliyokuwepo kwenye maisha yake, aidha mpenzi wake au ndugu yake, anaweza kaondoka kwenye maisha yake wakagombana, lakini yule mbwa hawezi kugombana naye, yule mbwa hawezi kupigana naye, yule mbwa hawezi kupishana naye kwenye kauli. Kwa hiyo anakuwa so emotionally connect. Kwa hiyo msimshangae Wema Sepetu anapo host msiba au anapolia kwa sababu kafiwa na mbwa. Si Wema Sepetu, ni watu wengi mno ambao wana upweke wa emotional, upweke wa kihisia, wanakuwa connected na wanyama ili wale wanyama wana save purpose ambayo wange save binadamu. Na sio tu hivyo, ana save purpose zaidi ya binadamu wa kawaida, kwa sababu anakuwa so connected kwake, na ni mtu ambaye ni kiumbe ambacho hakimsumbui kwa sababu sio binadamu. Kwa hiyo msimshangae Wema Sepetu kuhost msiba wa Manunu. It's a normal thing kisaikolojia. Connection yake na yule mbwa ni kubwa mno kuliko connection yake pengine na binadamu wengine ambao wapo karibu naye.